Yes. Halo. Habari ya asubuhi Wakenya kwa jumla na President Ruto na hiyo serikali yake, hiyo fraternity ya hiyo Ruto yote, hiyo government ya Ruto. Sasa Mr. Ruto, President William Samoei Ruto, sisi kama Wakenya na sisi kama wale watu tunasikiza ground. Si tunasikiza ground. Tunataka tukuulize ama tukuadvise kidogo, tukuambie, wacha kushika mtu mwenye alikuwa analinda gate ya Central Police Station. Analinda gate, yeye analinda ndani pale male wale watu wameshikwa wamewekwa hapo ndani, yeye analinda gate. Shika master, tunataka huyo master Langat ndio ushike yeye, upeleke yeye ndani. Huyo ndio master mkubwa. Haezi tuletea makasiriko yake, akikasirika na bibi kwa nyumba na hao watu wake, analeta makasiriko kwa kasi yake, anafinya makende ya mtoto mdogo mpaka huyu mtoto anakufa. Anafinya makende ya Albert Ojwang. Familia yake jana walikuwa wanauliza master ako wapi? Unashika watu wadogo wadogo, umeenda ukashika ule Mluya Innocent, ukashika huyu jamaa mwingine, huyu jamaa mdogo mdogo, watu wa mkono ndio unashika. Mtu ametamba na CCTV, enda ushike master. Wacha kuacha master hivyo. Master anakaa kama ametulia tu hivyo, yeye hapo hapo anafanya Shika hao watu wote, hata ikiwezekana huyu IG alikuwa anaomba msamaha. Huyu IG, huyu jamaa alikuwa anaomba msamaha. Huyu jamaa alikuwa anaomba msamaha, anaitwa aje? Kanja. Kanja alikuwa anaomba watu msamaha. Au kama mdogo wake anaweza tumana Homa Bay. Ule Albert Ojwang Mdemra, mtoto mdogo aende chukuliwe, afinywe makende. Afinywe makende. Shingo wa twist twist shingo yake apigwe nyundo, alafu baadaye aenda dampiwe ndani ya Central Police Station kama amekufa hapo. Alafu mnaenda mnashika mlinda gate, mlinda gate, mlinda gate. Kwani mlinda gate alimuua mlinda gate? Shika hawa masters, weka ndani. Sisi kama Wakenya tunataka hivyo. Shika hawa masters, weka ndani, ndio sisi turidhike na hii maneno. Mshike hawa masters muweke ndani. Sisi tunasikiza ground. Ground inasema hivi. Unajua Ruto, mimi nikiwa Nairobi nasikia neno. Nikiwa Mombasa nasikia neno. Nikiwa Eldoret nasikia neno. Nikiwa hata ya Kisumu nasikia neno. Homa Bay yote nimesikia maneno. Mimi nasanya hizi neno zote, mimi nakuja na kuletea President Ruto. Fanya hivi, shika Langat, finya makende yake. Finya yeye pia. Weka ndani, weka ndani, huyo ndio master mkubwa, weka ndani. Weka ndani, peleka ndani. Shika upeleke ndani kabisa. Usiache nje hata kidogo.
Choka bwana.
Hiyo shika. Watu watoto wadogo wadogo wachana nayo. Hao watu wadogo wadogo wachana nayo.
Umeniambia dakika saba, si ndio?
Hizi mkono mkono, hii mtu ya mkono, mtu ya mkono, mtu ya mkono, hiyo wachana nayo. Wakubwa, wakubwa, masters hao ndio weka. Sasa kama tulipoteza Ong'ondo Were, alipigwa risasi akakufa. Kidogo kidogo Ong'ondo baada hajaosa hapo kwa kaburini, mshaenda mkashika jirani tena. Mkafinya, mkafinya, mkapiga ati yeye ni blogger amesema 1 2 1 2 1 2 hapo kwa X. Shika huyu jamaa mwingine pia weka ndani. Huyu weka ndani. Hii maneno nilisema jana, Mr. President. Kama sio hivyo, leta tupige na mawe. Sisi kama Wajaluo tubembelezane na watu kama hao. Leta, hata kama ni vizuri. Hapa Kenya nafaa ukiua mtu wewe pia unauliwa. Hivyo tu. Huwezi kuwa unaua mtu ati wewe pia unaenda kwa koti na uko na lawyer unajitetea na umeua watu. Wewe pia inafaa uliwe ukufe juu umeua watu. Umeua watu. Ukiua wewe pia uliwe ukufe. Uuliwe wewe pia ukufe, story yako iishe. Sasa Mr. President, sisi hatuna maneno na wewe. Sisi hatujapiga presidency yako, government yako.
Waratira sai.
Chenye tunasema sisi kama Jaluo tumekasirika. Mimi nimetoka Kisumu nimekuja kukupea hii information hapa Nairobi.
Nikuona
Shika Langat, shika Langat Mr. President. Shika Langat uweke ndani. Huyo Langat usimwache nje hata kidogo.
Kirero.
Huyo mtu shika yeye uweke ndani. Shika yeye. Hatutaki msamaha hata kidogo. Langat shika with all means. Weka ndani. Anajiita yeye ni IG. Huyo IG shika uweke ndani. Sisi kama Wakenya lazima tuongee.
Ekesa yuke haha no ndugucoka.
Lazima tuongee. Lazima tuongee.
Kiro ke ndugucoka.
Sisi lazima tukwambie shika Langat, shika Langat weka ndani kabisa.
Mimi ndio imeniambia dakika ngapi?
Shika Langat weka ndani. Ndio familia yake ipate haki. Yeye pia afanyiwe torturing.
Familia yake ipate haki. Hiyo itasaidia kabisa. Shika Lang'at weke ndani. Na mimi sasa hii nataka kurudi Kisumu na nduthi. Sasa kupea information, sasa mimi narudi Kisumu mtaa yangu. Na kama ita take time sana uwezi weka yeye ndani, basi pea sisi nafasi tupate yeye tumpige na mawe. Hivyo. Hivyo.